Inasimama kwa kupitia i'tiqad, ambayo kwamba ndio nguzo zingine zile nne, na nguzo nyingine inaitwa iktisad, uchumi. I'tiqad, itikadi yako iwe sawa, shahada ikamilike, umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue tauhidi na aqida, uswali, ufunge, uende haji ukiwa na uwezo, lakini kupatikane na nini? Iktisad, uchumi, ujitosheleze katika uchumi wako. Zinapopatikana ngome mbili hizi ama pila mbili hizi za dini, basi dini yako itasalimika, utakuwa na uhuru wa kufanya ibada. Lakini moja ikiwa na mapungufu ama moja ikakosekana, nyingine inaporomoka. Moja ikikosekana, ikakosekana kwa mfano nguzo ya iktisad, nguzo ya uchumi, ukawa hujitoshelezi wewe katika mahitaji yako, kila kitu unamhitajia mwingine, basi yule mwingine ndio atakayekupangia mpaka katika mazungumzo ya kusema, mpaka katika vitendo vya kufanya. Na daima tunanukuu maneno ya shekhe la mashekhe zetu al-Imam Ash-Sha'rawi akisema, man lam yakul min fa'sihi lam yantiq min ra'sihi, yoyote ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake, ikiwa chakula chako hakitotokamana na jembe lako, ukatoa jasho lako mwenyewe ukala, basi huwezi kuzungumza kutokamana na kichwa chako, utasemewa daima, utapangiwa. Kwa hivyo ikiwa hutojitosheleza, kutopatikana al-iktifau dhatiyu, utapangiwa, utasemewa, hutokuwa na uhuru katika i'tikadi, utafanya mingi ya makosa. Leo kwa nini watu wanaiba? Kwa sababu hawajajitosheleza upande wa iktisadi. Anakwenda kuporomosha i'tikadi, anavunja mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekataza kuiba. Leo kwa nini wanawake wanajiuza miili yao? Kwa sababu ahitajia. Shetani amemkhofisha ufukara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shetani anawahofisha ufukara. Na likishapatikana hilo, hatua hiyo ikipatikana ya shetani, ni hatua gani inayofuatia? Wayamurukum bilfahsha, atawaamrisha maovu. Ndipo pale mtu ataiba, atakwenda kubeti yale kamari, atakula riba, atauza mwili wake. Kwa nini yote haya? Kwa sababu ahitajia mali hana, na sheitani anamhofisha ufukara, atakwenda kufanya maovu yote. Kwa hivyo kwa kukosekana nguzo ya iktisadi, huku i'tikadi inaporomoka, mtu anafanya kila jambo la makosa lilokatazwa na sheria. Kwa hivyo ni nguzo mbili ambazo kwamba haziwachani, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, kitu cha kwanza alikifanya nini? Bana almasjid. Mtume alijenga msikiti. I'tiqad. Njooni hapa niwafundishe itikadi, mumjue Mola wenu, mujue kufunga, mujue kuswali na mengineo. Baada ya kujenga msikiti, kitu cha pili alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nini? Iktisad. Mtume alitoka akaenda akapiga khati katika ardhi, akawaambia hadha suqukum, hili soko lenu, njoni hapa muuze. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuridhia, anaingia Madina. Na tumeashiria kabla ya hapo, Rasulullah amegura, amehamia Madina na maswahaba muhajiruna 450. Akifika Madina, Ansar ambao kwamba wamemwamini Mtume ni watu 500, watu 950 katika watu 8,000 wanaoishi ndani ya Madina, yani percentage ya 15 tu, asilimia 15 ya wakazi wa Madina ndio Waislamu wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika mitaa 58 ya Madina. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia Madina, akiangalia sokoni, katika soko la Banu Kainuka, maduka 300 ya dhahabu na silaha yanamilikiwa na Yahudi, adui mkubwa. Hivi unadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam ataridhia akae msikitini kuwafundisha watu itikadi na ibada na kule uchumi uko katika mkono wa Yahudi? La wallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuridhia hilo.
Alitoka akaenda akapiga soko likachomwa, watu wakaliharibu wakalivunja soko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akawaambia, la adribanna lahu suqan huwa aghyadha lahu minhu, nitawapigia soko lingine kubwa zaidi litakalowatia hasira zaidi. Hatutarudi nyuma, hatutakubali kuwa ni ala, tuwe ni chini yao, watuendeshe wao, ndo wamiliki uchumi, wao ndo wamiliki ekonomi yote. Tutafanya soko letu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka soko lingine kubwa zaidi kwa muda wa miaka mitatu. Miaka mingapi? Mitatu. Ekonomi ya Madina iko katika mkono wa Mtume na masahaba zake. Miaka mitatu, hakuchukua muda mrefu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yule Abdurrahman ibn Auf ambaye kwamba alihama hana hata shilingi, alihama amekuja na nguo zake, hana chochote. Alipoingia sokoni kufanya kazi, baada ya vijimiaka vichache akawa ni bilionea wa maswahaba. Ikafika mpaka kiwango namna alipotiliwa baraka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema hatta raaituni law rafa'tu hajaran latawaqqa'tu an ajida tahtahu dhahaba. Asema nikafika kiwango mpaka nikajiona lau nitainua jiwe nitatarajia kupata dhahabu chini yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba zake ki upande wa uchumi. Toka fanya kazi. Anakuja mtu, ya Rasulullah nipe, mchukue mbuzi huyu nenda sokoni kamuuze. Ya Rasulullah nipe, chukua shoka nenda milimani kakate kuni uuze. Hakuna Rasulullah nipe nipe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam afundishe watu batwala wazunguke wakiombaomba. Toka fanya, jitume upate kujikuza katika uchumi, ili upate kuwa na kalima chako, ili upate kuwa na uhuru katika ibada yako, mtu asikupangie la kufanya. Kwa hivyo ni ngome nzito na muhimu sana, ngome ya iktisadi. Na ndo